Radio online na mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na YouTube. Usiku mwema, usiku wa baraka, kama tangazo ambalo limepita hapo hewani likizungumzia maombi maalumu ya tarehe 3 mwezi wa 3. Kawaida kila wiki la mwanzo wa mwezi huwa tunakuwa na maombi, tumekuwa na maombi maalumu. Umaalumu wake kwa sababu tunakutana kwa siku 4 mfululizo. Maalumu wake tunasali, tunaomba, tunafanya mambo ya karama, vipawa na ibada kuanzia Jumapili saa 9 alasiri. Kwa inakuwa si asubuhi tena bali saa 9 alasiri. Na kila mwaka huwa tunaubatiza jina, na ndio maana somo la leo limeandikwa hapo ni nguvu ya maungamo. Wale wanaojua mambo ya manguvu ya giza na mapepo wanajua, na uchawi wanajua nini maana ya maungamo, maapizo, viapo na manuizo. Hata katika majeshi ya Amerika, majeshi ya China, majeshi ya Kongo, hakuna kitu kinaheshimiwa kama maungamo ya pamoja, viapo, maapizo na manuizo. Kuna mambo mnakuwa mmeazimia, mambo hayo mnakuwa mmeazimia, kwa lazima muyaseme kwa dhati, kwa kauli moja, alafu mnakula kiapo. Na mtu yeyote ambaye atatenda mambo nje hayo ataitwa msaliti, na hukumu ya msaliti kila mtu anaijua. Mtu ukishakuwa msaliti unakuwa na hukumu yako maalum. Kwa hiyo maazimio, naweza kuita hivyo maazimio. Hata wachawi kuzimu wana maazimio yao, wana viapo, wana maapizo, wana maungamo. Wafanyabiashara wale wakubwa wanaojua dunia, maendeleo ya dunia na biashara, wana maazimio ya mkono mmoja mmoja, wakulima pamoja, malengo yao, maapizo na maungamo yao na viapo. Hivyo ndivyo ambavyo Biblia inataka tutumie kanuni hizo hizo kutengeneza nguvu za kumleta duniani, kumleta Mungu duniani kunako maisha yetu. Baba zetu wote wa imani, babu wa mababu, waliishi kwa viapo na maungamo, wakayaamini yale maungamo, wakayaishi na yakawa maisha yao. Sasa kwa muktadha huo nasema kumbukumbu zangu zinasema miaka 10, 15 iliyopita tulikuwa na mwaka wa double double, baadaye ukaja mwaka wa 5 kwa 5, baadaye ukaja mwaka wa mavuno, baadaye mwaka wa kuongezeka, baadaye ukaja mwaka wa kukusanya. Na kweli watu walikuwa wanaongezeka hapa 5 kwa 5, Yaani mafanikio yanatiririka kwa watu wengi sana, ya kimwili na kiroho. Tukichukua miaka mitatu tangu mwaka 2021, tulisema 21 ni mwaka wa viwango. Namshukuru Yesu tulimuona. 22 tukasema mwaka wa viwango vya juu, kwenda viwango vya juu juu zaidi. Lakini 23 tumesema ni mwaka wa kwenda viwango vya juu juu zaidi kwa kasi mpya kama ndege tai. Kwa hiyo mkiacha mwaka uende wenyewe, shetani atauongoza. Kwa kuna njia nyingi ya kuongoza mwaka uende huku. Miongoni mwa njia hizo ni dua, sala na maombi. Labda kama kuna mtu unahitaji maombi, ungepiga simu hapo ili kabla sijatoka studio niwe kwa ajili ya watu ambao mnahitaji maombi, maombi ya uponyaji, maombi kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara. Upige simu hapo kama unatazama Star Times, basi piga simu kwa ajili ya maombi, alafu niweze kuomba na wewe kabla sijatoka studio. Kwa hiyo lazima muongozwe na maungamo, Utapiga simu alafu nitaweza kukusaidia kwa njia ya maombi. Kwa hiyo tunasema maungamo na manuizo, sababu mnapoomba maombi lazima mna dira kwamba sasa, kwa mfano mwezi huu wa pili, nasema mwezi huu ni mwezi wa kibali. Lugha nyingine mvuto, lugha nyingine nyota kung'aa. Mwezi huu ni mwezi wa kibali, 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 kibali cha Mungu kutangulia, kibali cha Mungu kiwe na wewe. Sio unakwenda mahali watu wanakunyanyapaa, watu hawataki kukupokea wala kusikiliza. Kwa hiyo utakuwa mwezi wa kibali. Na mtaendelea kuomba hivyo mwezi wa kibali katika mwaka wa viwango vya kwenda viwango vya juu zaidi kama tai. Kwa hiyo iko vile. Sasa ningeliomba kabla sijatoka studio tupate tangazo, alafu tutaendelea kupokea simu. Pate tangazo.
Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri. Siku ya Jumapili tarehe 6 watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu Wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekea kuwa 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa. Ombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo kutoka kwa mzee wa upako Kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023, kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika RC Ubungo, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako Kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023, kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako, njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2000 ujionavyo kuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023.
Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2020. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside. Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri ishwa siku ya Jumapili saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi.
Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Ni usiku mwema, usiku wa baraka. Tumerejea tena. Kesho Ijumaa, ibada ya maombezi itaanza majira ya saa 10 jioni na kuendelea. Sijui, lakini najua Mungu atasema na wewe. Mungu atazungumza na wewe. Wagonjwa wa ini, homa ya ini watapona. Wenye shida ya macho kama dadangu ni Fred watapona, akiwemo na ni Fred mwenyewe. Wagonjwa wa kansa imeenea mwilini au haijaenea watapona. Maskini watahubiriwa Injili na watu watapokea wafu wao, Yesu alisema. Kesho tutaona matendo makuu ya Mungu yatakaoonyesha upendo wa Mungu kwako, Lakini yatakayojenga imani yako ili ikikuta dunia ya kikusibi ya ulimwengu, imani yako isitindike. Jumaa ya kesho mifupa itapata nyama, milima itashushwa na mabonde yatainuliwa. Kesho saa 9 alasiri. Kitabu cha Marko imeandikwa, siku ya Sabato Yesu aliingia hekaluni na uwezo wa Mungu ulikuwepo ili apate kuponya. Siku ya Sabato Yesu aliingia hekaluni na uwezo wa Baba ulikuwepo ili apate kuponya. Kesho uwezo wa Yesu wa kuponya, uwezo wa Baba wa kuponya maisha utakuwepo, na kila aaminie atauona mkono wa Mungu. Tutatubu dhambi kwa niaba yako. Tutafanya kazi ya ukuhani ya kutubu dhambi ya Israeli na kuomba utakaso kwa njia ya damu ya Yesu. Hata kama dhambi zako zitakuwa nyeupe kama bendera, zitakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Sasa mzee upako, dhambi si mtu anatubu mwenyewe. Hapana, kuna wakati mwingine sisi tunaomba toba kwa ajili hata ya nchi. Kuna watu wengine hawajui kutubu wala waamini Mungu yupo, waendelea kufanya dhambi. Kwa nyinyi ambao ni chumvi ya dunia, mnasimama mahali palipobomoka. Ndio kazi ya mchungaji. Mchungaji anawakilisha rehema za Mungu kwa wenye dhambi. Kwa hiyo utatubu dhambi kwa niaba yako na kwa niaba ya taifa letu. Kwa maana kwa Mungu kama hakuna msamaha, nani angesimama? Kwa Mungu kuna kusamehewa, ili Mungu aendelee kuogopwa. Ijumaa ya kesho, baadhi yenu miongoni mwenu tutaona maandaki ya fedha yanafunguka, tutaona mauvimbe yaliyoshindikana. Tuliomba na uvimbe mfumo wako wa uzazi unakutesa. Tuliomba mwaka jana, tukaomba mwaka juzi, wakaomba mitume, manabii, mapadri na wachungaji, hujapona. Kesho Jumaa saa 9 alasiri ni siku ambayo utauona mkono wa Mungu ukifanya miujiza juu ya kukutana na Mungu muumba mbingu na nchi. Yo kitabu cha Injili ya Mathayo, Yesu anasema ombeni nanyi mtapewa. Omba, omba. Kwenye maombi kuna kukata tamaa. Biblia inatutahadharisha, ombeni bila kukata tamaa, ombeni bila kuchoka, ombeni hali mioyo yenu haijafungamanishwa na mashaka, hofu wala wasiwasi. Unajua, unaweza kushangaa wakati mwingine wachungaji ndio wamekata tamaa kuhusu maombi. Wachungaji wetu hawa hawa waliosimama madhabahuni. Usituone hivi si wachungaji, si mitume, manabii, nasimama madhabahuni, waoga shida sisi, waoga shida. Mimi ni wachungaji wachache marafiki zangu wanakuja kwangu kuomba maombi, wakiwa na shida wanaomba hela. Huwa nawashangaa wachungaji wenzangu sana, huwa nawashangaa wachungaji wanaomba hela.
Mchungaji anaomba kodi ya nyumba, anawakilisha lile neno nasema kinyozi ajinyoi, mganga ajigangi. Sasa ni misali za zilizoshindwa. Mchungaji, unapoomba hela za kodi ya nyumba, kuomba hela hiyo ni jambo la mwisho. Mchungaji aliyeitwa na Mungu kumuita baba, kimbii kuombaomba, akimbii kuchapisha vijarida vya michango huko mtaani, hata kidogo, hata kidogo. Mchungaji hasa, kwanza sifa ya kiongozi ni kuto kutembea mtaani na kukiri matatizo yake, na shida ya hela, na shida ya oda watoto shule. Wewe unakuwa hujui thamani ya uongozi wako. Kiongozi wa kiroho anakiri tabu kwenye magoti, kwenye maombi. Wala usiniambie kwa mchifu mzee upako, wewe usiseme nayo hajakuta. Mimi nilianza injili kwa miguu na ubiri, natoka Mwakaleli mwaka 87, nitoka Mwakaleli mpaka Itumba Ileje kwa mguu, sina nauli ya kwenda kuhubiri injili huko. Na mzee Amulike Mwakiteka, askofu wa jimbo la Rungwe na mwenyekiti wa kwaya mkoa wa TAG, anasema hakuna namna, nilikuwa nitembea masaa zaidi ya 40 kwa mguu, kilomita 300 400 zile milima ya Shidimi, unaingilia Kiwira Mwankenja, unashuka huko kwa taabu. Sikuomba hata senti tano kwa mtu. Atokee mtu hapa sehemu za upako mimi kuniomba hela, sijawahi kumwomba mtu, hata muumini wangu sijawahi kuomba hata kwa muumini, sijawahi tangu Mungu ameniita. Kama kunipa ananipaga wenyewe. Hata kuchukua fedha mimi kwa muumini nje ya utaratibu wa Biblia sichukuaje hata siku moja. Na hata kuna wengine wanaamua kunipa fedha wao wanakataa. Hata wengine wanaamua kuta suti kali kataa, kwa sababu najua thamani ya maombi, thamani ya magoti. Na huwezi kumuona Mungu kama hujaumizwa. Lazima uumizwe ndio utaomba maombi ya uchungu kwa kuugua kusikotakikana. Kwa wachungaji hawa, sisi wachungaji tunaona hivi, hatuaminiki maombi kabisa. Nasema ambayo tuyaishi. Oh, Bwana Mungu, ukiwa na shida, tegemea Bwana, usikate tamaa. Lakini yatukute wenyewe. Hao kwa Bishop Lukindo kuombe, Bishop wewe saidie bwana, nimekwama familia. Pastor, mchungaji, unatembea ukiwa mkavu, umekauka, huna hata harufu ya maombi hata kidogo. Umekauka kabisa. Hali ya kumtegemea Mungu. Na hiyo inatokana kwa sababu waliomba sana hawajajibiwa na Mungu. Waliomba sana hawajajibiwa na Mungu. Lakini mimi nasema omba kuchoka, omba bila kukata tamaa, omba kwa imani, tegemee Mungu. Na majibu ya kodi ya nyumba, majibu ya ada ya watoto shule, ukipata kwa njia ya shortcut, yani kwa kupewa na mtu, basi jua huyo mtu amekupa samaki, hajakupa nyavu. Huyo samaki utakula, kesho uhitaji utabaki pale pale. Lakini majibu ambayo Mungu anayaleta juu ya watoto wako kusoma, Mungu akakujibu, basi wewe mpaka watu wako wanafika chuo kikuu cha Dar es Salaam, hautakuja kuomba hela kwa mtu. Ombeni bila kukata tamaa, ombeni bila kuchoka, mwiteni Bwana maadamu yu karibu, mpingeni shetani naye atakimbia. Kabla sijatoka hapa studio, nipate simu mbili tatu za mtu ambaye anahitaji maombi.
Alafu baada ya hapo tuweze kujua kinachoendelea. Lakini kesho ni siku ambayo tutauona mkono wa Mungu aliye hai. Kesho tutauona mkono wa Baba kesho. Kwa wale ambao kama uko mahala unaangalia Mzee wa Upako TV, basi tapiga simu 2 2 3, ndapokea simu kwa ajili ya wale ambao wanahitaji maombi. Na Mungu akusaidie. Na Mungu akusaidie. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku ambayo Mungu atatuonekania.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia inatumika kwa sasa.
Na tunasema mkono wa Mungu haukupungua juu yao, na Mungu atusaidie pamoja. Na Mungu atusaidie pamoja. Sasa kwa wale ambao wako nje ya Dar es Salaam, tajua itakuwaje. Basi niwatakie usiku mwema. Na simu ina matatizo. Bariki, usiku mwema. Karibu karibu kesho kwenye maombi, dua, sala na maombi. Barikiwe, bye bye. Asante sana.
Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa Mzee wa Upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa Mzee wa Upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa Mzee wa Upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi.
Mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako Kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023, kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo utakavyokuwa kwa nguvu ya maombi. Ewe mtu wa Mungu uliye ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, njoo kwenye mwongozo wa tamko kutoka kwa mzee wa upako kuelekea kwenye mwezi huu wa tatu, yaani tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Kutakuwa na maombi maalum yatayofanyika katika ukumbi wa GRC Ubungo Riverside, barabara ya Mandela. Maombi hayo maalum yataanza siku ya Alhamis saa 9 kamili alasiri na kuhitimishwa siku ya Jumapili tarehe 6 saa 9 kamili alasiri. Watu wote mnakaribishwa. Mzee wa upako anasema njoo tutengeneze mwaka na kuelekeza mwaka kwa kutabiria kuwa mwaka huu 2023 ujionavyo ndivyo.